Jingine ndugu zangu wanachanika na Zingiziwa ni migogoro ya ardhi ambayo pia nitaruhusu watu waweze kuizungumza vizuri. Lakini jambo jingine pia hapa kwetu tumefanya research yenye data za uhakika, maeneo ambayo kumekuwa na vijana wengi wa panya road, vijana wengi wadokozi wanaoingia kwa nyumba za watu na kufanya mambo, ni vijana hasa hasa wanaotoka Zingiziwa na Chanika, na huku wameonekana ni wengi. Naomba niendelee kusisitiza, najua hapa kuna wazazi, na kama hapa kuna wazazi, naomba niwaambieni ukweli kwamba kiwango cha uvumilivu wetu huwa sio kikubwa sana. Naweza nikamvumilia mtu atakayeweza kumtukana mkuu wa mkoa, atukana anavyoweza. Naweza nikamvumilia mtu anayeweza kufanya jambo lolote, afanye anavyoweza. Lakini likija jambo la kushika panga na kuingia kwenye nyumba ya mtu na kumtishia na kumkata, hakika Mungu anayetuona mbinguni, jambo hilo naweza likajirudia kama ulivyolifanya. Na haya nayowaambieni sielezi kwa utani, japo baadhi ya maeneo kama walipata muda wa kusimulia, basi Mungu wao amewasamehe. Naomba nirudie tena ndugu zangu, mnikwaze mnavyonikwaza, tushukizane tunavyochukizana, tutukanane tunavyotukanana, lakini kitendo cha kunyanyua panga, nondo, dispisi, ukajiita kwamba wewe ni mwanajeshi wa kujitegemea, kwa kuwa umeamua kuwa mwanajeshi wa kujitegemea, wazazi mturuhusu kuendesha mapambano ya kimya kimya, na pale tutakaposhindwa tutawapeni taarifa. Tumegundua kwamba ukimchekea nyani utavuna mabua.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.